Hatujapiga story kuhusiana na wewe tokea ulivyotoka jela na mpaka sasa hivi, maisha yako sasa hivi yakoje?
50-50. Yeah.
Pase pase. Ukiangalia 50-50 unamaanisha nini?
Yaani mambo sio mabaya na wala sio mazuri, kwa sababu najua kila kitu kinaenda kwa utaratibu. Ukiwa na 100 mwingine ana 200. Sasa huwezi kutamani 200 kama hujaipata. Ukishaipata ndio unatamani 300. Kwa hiyo mimi nipo kwenye 100, lakini naamini nitaenda kwenye 1000. Yeah.
Tokea mwaka 2017 ulivyoachiwa huru Disemba 9, mpaka sasa hivi, na imani kuna vitu ambavyo ulikuwa umevipanga na ukasema lazima uvitimize. Huu ni mwaka mpya, mwaka 2019, ulikuwa una gap hapa ya mwaka 2018. Ni vitu gani ambavyo ulikuwa umevipanga na umevitimiza mpaka sasa hivi?
Nashukuru Mungu, vitu kama nilivyopanga nusu yake nishatimiza 2018, nategemea vilivyobakia vichache nimalizie 2019. Yeah.
Hivi mpaka sasa hivi una tattoo ngapi kwenye mwili wako?
Mimi na tattoo kama tatu.
Na zote zina maana?
Zote.
Kuna moja ambayo ulikuwa umechora JPM. Sasa sijui ni Rais John Pombe Magufuli au ni kitu kingine?
Haina ubishi, haina ubishi, ni yeye mzee baba.
Okay.
Baba Janet. Yeah.
Ni kitu gani ambacho labda kilikufanya mpaka ukachora tattoo yake?
Wewe mwenyewe.
Ukiachilia mbali na kwamba amekufanya utoke huru, na kuna vingine labda ambavyo pengine umevipenda au kuona.
Cha kwanza kama ulichosema, lakini cha pili mimi naona bana nchi inavyokwenda kweli anafanya kazi. Kwa hiyo najivunia pia kuwa na tattoo ya rais. Mimi ni Mtanzania, nafikiri ni wa kwanza kuwa na tattoo ya rais, najivunia hilo. Na rais mwenyewe anajua. Kwa sababu nilipoenda aliniambia kwamba bana najua umechora tattoo. Sasa sikujua alijuaje. Ananiambia najua mkono wako wa kulia una tattoo imeandikwa jina langu. Yeah.
Embu onyeshe watu hiyo tattoo yako. Izoom. Alafu hapa kama umeka moto moto fulani hivi.
Yaani mzee baba moto fire. Yaani yeye ni fire. Hatari.
Ulivyokuwa jela ukarudi, na kuna kipindi pia tuliona umempost mtoto wako kwenye Instagram. Ni kitu gani ambacho unajivunia hasa kutoka kwa mtoto wako? Maana ulimwacha kwa muda mrefu tokea mwaka 2004 mpaka mwaka 2017, ni miaka 13. Ni vitu gani ambavyo ulivimisi?
14. Nachojivunia kwanza, unajua mimi mamangu amefariki. Kwa hiyo napokuwa namwangalia mwanangu nahisi kama namuona mamangu cha kwanza, kwa hiyo namuona kama mamangu. Kwa hiyo bado najivunia kuwa na mama. Hicho ndo cha kwanza, ni kikubwa. Najivunia kuwa na mama, pia nakuwa na mtoto ambaye ni muelewa na anajitambua. Yeah.
Mama mtoto vipi au watoto? Una watoto wangapi mpaka sasa hivi kwani?
Watoto nao wawili.
Okay, hongera sana.
Asante.
Mbona mwingine hujawahi kumweka public?
Yupo, sema wewe kufuatilia tu. Yeah.
Okay, mama watoto zako, mama watoto wako ni umezaa na mama mmoja au mama wawili tofauti?
Wawili. Yeah.
Unawachukuliaje jambo katika mawasiliano mazuri ama ni vipi?
Mawasiliano mazuri kabisa, haina shida ya.
Sasa hivi mipango, maana tunaona wasanii wengi wanafunga ndoa nini na nini, vipi kwako?
Ya, mimi mwenyewe na mpango wa kufunga ndoa. Nafikiri mwaka huu Mungu akipenda nitafunga ndoa. Yeah.
Katikati, mwishoni, huku mwanzoni tutegemee Papii Kocha, tunaingia na vigelegele.
Katika yale malengo yangu ya 2018 na hili lilikuwepo ndo nataka nilitimize, sababu mzee mwenyewe alishaniambia bwana umekuwa, mheshimiwa rais aliniambia sasa umeshakuwa, tafuta mke. Wewe sasa huwezi kujua alivyoniambia vile mheshimiwa, sasa ingine labda mimi nachukua mtoto tu mambo yote anamaliza yeye. Kwa nini sioe sasa? Eti. Kwa hiyo nafasi kama hiyo unaipata unaichezea. Mimi nitapiga simu kwa mzee, bwana mzee, message bwana, nishapata mchumba, naoa. Sasa yeye naye ataniambia sawa, mchango mimi napeleka kadi. Haina shida. Na nafikiri yeye atakuwepo kwenye nani? Kwenye harusi. Yeah.
Hebu tumalizie na hili. Kuna vitu ambavyo uliviacha ulivyoenda jela, safari yako ya jela na nini, ulivyorudi ukavikuta vimebadilika. Ni vitu gani hivyo ambavyo huenda uliviacha lakini umerudi umevikuta bado viko vile vile au vimebadilika, na pengine vimekufundisha nini katika maisha yako ya sasa hivi?
Kwa kusema ukweli, vitu vilivyokuwa havijabadilika ni vichache sana. Asilimia kubwa ya vitu vingi vimebadilika. Social media zilikuwa hakuna. Zilikuwa hata kama zilikuwepo pia zilikuwa hazina nguvu tofauti na sasa hivi. Kwanza kama hapa tu naenda una dunia inakuona, ambao zamani inabidi uhangaike sana. Kwa hiyo sasa hivi vitu vimebadilika, ma studio yamebadilika. Zamani unaimba mtu anaimba beat na verse ya kwanza anakuja mwingine. Sasa hivi mnaimba tu dakika moja wote mmemaliza. Yaani vitu vingi vya kuongelea kuhusu sanaa, na sio sanaa tu. Ukiangalia haya magorofa zamani pia pembeni yetu yalikuwa hakuna. Kwa hiyo mtu mwingine sasa hivi ambaye hajakuja Tanzania zaidi ya miaka 20 ikimleta lazima pia atashangaa. Na asiposhangaa ni mnafiki. Yeah. Barabara safi, kila kitu safi.
Tumalize na kitu kimoja ambacho unapenda kuambia mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi.
Bana, mimi nasema hivi, msinichoke. Mwaka huu mwaka wetu na tunaanza vizuri. Tunahakikisha kuanzia kwenye tarehe 1 au tarehe 25, 26, 27, 27 mpaka tarehe 1 ngoma inatoka. Na wakiipokea vizuri, viewers milioni 1 inatoka nyingine.
Wacha.
Kwa sababu kama ile nyingine sasa hivi na 800,000 na najua nikitoa na hii ile inaboostiwa inapata, ndio maana mwendelezo utakuwa wa kuendelea. Ya, yani ikifika milioni 1, sababu mimi ngoma nisharekodi na video zote zipo. Sio kwamba eti inafika milioni 1 naenda kurekodi, natoa kitu naweka.
Umesema kwamba kila mwezi utakuwa unatoa ngoma mpya.
Ya, yani kila mwezi ambapo huo naamini katika mwezi mimi viewers milioni 1 kama dakika tu. Ya.
Kitu gani ambacho kilikufanya hapo katikati uache kutoa burudani kwa mashabiki ambao walikumiss kwa muda mrefu?
Unajua vitu vilikuwa vingi, maisha, kujipanga, sio kwamba hamna muziki, afu muziki kama nilivyokuambia imebadilika, lazima uwe na manager. Umeona, huwezi kutoka tu hivi hivi, kuna njia. Umeona, kwa hiyo nikawa naangalia njia, niangalie wapi wanapokosea ili mimi nikija nitoe muziki wa aina gani ambao utapenya. Mimi nataka nikitoa muziki hata wanamuziki wenzangu waseme jamaa da, kweli jamaa anajua. Sio ili mradi tu nimetoa. Yeah,
Kwa sasa hivi upo chini ya management.
Yeah, nipo kwa King Solomon pale. Yeah.
Hongera sana Papii Kocha na kushukuru sana kwa time yako.
Asante sana.